Yes, bwana, achana na ushindi wa Young Africans ambao waliupata dakika za jioni kabisa, dakika 95 hivi, bao la Dickson Ambundo dhidi ya kikosi cha KMKM kwenye Kombe la Mapinduzi pale Zanzibar, ambacho kilikuwa kinasubiriwa sana ni maingizo mapya ambayo waliingiza Young Africans akiwemo Mudathir Yahya Basi ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanasubiriwa sana kwa siku ya jana. Lakini achana na huyo ni Lazarus Kambole. Tunafahamu sote usajili wake ndani ya Young Africans kupelekwa kwa mkopo, lakini bado alikuwa pale Dar es Salaam kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali. Lakini pia Yacouba Songne ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanasubiriwa sana. Sasa kwa upande wa JEMEDARI Saidi ameweza kutia neno kwenye sajili hizi akianza na Mudathir Yahya Basi. Kiweza kuzungumza katika ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuandika mido ya boli Mudathir Yahya Basi hajacheza mpira wa ushindani ndani ya miezi 5 iliyopita. Anakosa utimamu wa mwili wa kutosha, lakini anaonyesha ana kitu kikubwa, akihamasishwa na nguvu ya mashabiki wa timu hizi kubwa mbili za na mengineyo. Ataishika nchi muda mfupi baada ya kufikia utimamu wake wa mwili ule uliwahi kumtambulisha kama mmoja wa viungo wagumu nchini hii, kama alivyo kwa Himid Mao Mkami, Sospeter Bajana na Mzamiru Yassin. Mwishoni akamalizia na NB ya Kambole. Swala la Kambole kuanzia ulioitwa mkopo mpaka leo anavyorejea ni maendelezo ya madudu kwenye uongozi wetu wa mpira. Unaweza kuwafanya watu wajinga kwa muda fulani tu, lakini huwezi kuwafanya watu wote wajinga muda wote. Hivyo ndivyo alivyoweza kuzungumza JEMEDARI kuhusiana na usajili wa Kambole, namna gani ambavyo ulikuwa na vitu kama hivyo. Jana Young Africans iliweza kushinda goli 1-0 dhidi ya kikosi cha KMKM. Mchezo wa pili na wa mwisho utachezwa siku ya tarehe 6 dhidi ya kikosi cha Singida Big Stars siku ya tarehe 6 Ijumaa mwezi wa kwanza mwaka 2023 uwanja wa Amani pale Zanzibar. Hivyo ndivyo ilivyo. Mchezo mwingine leo Simba atashuka dimbani. JEMEDARI Saidi yeye ameweza kuangazia zaidi usajili wa Young Africans. Lazarus Kambole, tuambie pia una mtazamo gani kuhusiana na nyota huyu bwana?